Sio wewe Dula, mimi sasa hivi simuogopi mtu yoyote.
Hmm?
Unamkumbuka huyu mzee hapa alikuja asubuhi hapa alikuwa anajenga jenga nini sijui hapa chini?
Sikumbuki.
Huyu mzee alikuwa amekaa anajenga huku chini akaja hadi juu akakuita ukatoka ukawa unapiga naye story.
Ah.
Ushampata?
Ah, hem nikumbushe.
Wakati tumekaa hapa asubuhi, kuna mzee alikuja akagonga mlango hapa.
Mm. Eh.
Hadi ukatoka akawa anakuambia umefanana na mtoto wake sijui yuko nje ya nchi. Ushamkumbuka? Hasa yule hapa wakati tumekaa hapa, kwani ngoja nikuulize, asubuhi tumekunywa chai na nini asubuhi ya leo?
Ah ah. Asubuhi.
Eh.
Chadi, naomba nikumbushe.
Wakati tumekaa hapa tulikuwa tunakunywa chai na vitumbua. Si ushakumbuka?
Samahani, wewe nikumbushe.
Jamani. Huyu mzee alikuja akagonga hadi huko unapiga naye story sijui issue za serikali sijui na nini na nchi, mkawa mnaongelea mambo ya nchi nchi. Huyu mzee amekuja amegonga hapa asubuhi. Ilikuwa saa 4 sijui na dakika 15 nakumbuka. Tena ulipokuwa umesimama hapa kulikuwa kuna karatasi la pipi kifua, hapa pembeni kulikuwa kuna kipande cha gazeti, alafu hapa kulikuwa kuna kishimo sijui mtu alikanyaga pale, nakumbuka kila kitu.
Ngoja nivute basi kumbukumbu.
Naomba uvute kumbukumbu.
Chadi bwana, naomba nikumbushe bwana, sikumbuki.
Hebu ngoja kwanza. Mzee mwenye nyumba wewe jana alikwambieje mzee mwenye nyumba? Tulipokutana naye getini pale.
Nikumbushe.
Mzee mwenye nyumba jamani. Nani sikiliza, wewe ulikuwa unagombana na nani jana jioni pale? Hadi mwenye nyumba akaja akawaamulia.
Ah.
Ushakumbuka?
Ah ah. Nikumbushe hapa. Yaani sikumbuki chochote.
Jamani, mzee mwenye nyumba wewe jana si alikwambia kuna mzee anakuja asubuhi hapa? Huyo mzee ndo nakwambia mzee mlikuwa mnaongea hapa chini asubuhi hadi mlikuwa mnapiga. Wewe alikupa story gani hadi ukaja kunihadisia hapa?
Really, nigga?
Ya kuhusu kipindi hicho sijui kipindi cha Nyerere. Hadi ukawa unanihadisia hapa muda si mrefu hapa. Ulikuwa umekaa hapa, mimi nimekaa hapa.
Nikumbushe basi Chadi.
Hebu njoo ukae hapa, njoo ukae hapa. Unakumbuka ulipokuwa umekaa wewe hapo hadi nikakaa hapa, kuna muda ukanirushia hadi kimto ukawa unanipa hiyo story ya huyo mzee.
Yaani kimtu hivi.
Eh, ushakumbuka? Ah, sasa mzee kama ukumbuki na hapo bwana.
Samahani Chadi, basi nikumbushe. Wewe nikumbushe tu.
Hebu ngoja, sasa hivi hapa wewe ulikuwa umekaa wapi? Kabla ya kukaa hapo ulikuwa umekaa wapi? Kabla ya ngoja, mimi nilikuwa nimekaa hapo, wewe ulikuwa umekaa wapi?
Samahani. Chadi, naomba nikumbushe. Naomba nikumbushe.
Hebu ngoja. Ngoja nikuulize.
Wewe nikumbushe ili tuendelee tu na story, nikumbushe.
Ndio nataka nikwambie. Aya. Mbezi Home Market, Mbezi kuna Mbezi Africana. Kuna sehemu panaitwa nani Home Market Supermarket. Wanauza vitu mbalimbali, bidhaa karibia 50,000 ziko pale. Wanauza sijui vyombo vya kupikia, furniture, sijui mafriji, sijui mabegi ya watoto, vifaa vya mafundi ujenzi, sijui hivi viti vya ofisini ndio hizo furniture sijui. Kuna bidhaa pale karibia 50,000, ni supermarket, yani kila kitu kipo mule, tena kuna gorofa chini na juu. Sawa. Haya, nani Mbezi nimemwambia kuna nini Mbezi?
Samahani Chadi, naomba nikumbushe.
Home Market ipo wapi?
Chadi, naomba basi nikumbushe.
Hapa mbele yako ipo nani?
Wetin dey worry dis one? Who be dis one?
Chadi, naomba mkono. Naomba basi nikumbushe.